Moja kati ya ngoma ambayo imeufunga mwaka 2023 kutokea kwa mzee mzima Lava Lava all the way from WCB Wasafi, akiwa amemshirikisha Nenga Mafioso, au sio? Ngoma inaitwa Bia Nyama. Lakini kuna kibwagizo ambacho kimekuwa trending sana sasa hivi. Ni moja kati ya msemo ambao unapendwa na unatembea sana, watu wengi wamekuwa wakiutumia mwaka huu 2024. Msemo unaitwa na hapa ipo, au vipi? So ukinikuta batani, ukiniletea zako za kuleta mzee, na hapa ipo. So kuna namna fulani hivi ambao huo msemo umeenda sana. Sasa nduki mpaka kipande fulani hivi cha Israeli, nako pia kuna moja kati ya mtangazaji ambaye ana trend sasa hivi kupitia social media kutokea kipande hicho cha Israel, anaitwa Lital Shemesh. Huyu ni mtangazaji wa kituo cha habari channel ya 14 kutokea huko nchini Israel. Bwana ana trend all over the world baada ya kuonekana na bastola kiunoni, yani pembeni ya mic yake wakati akiwa anasoma habari. So hii inatajwa bwana ni kutokana na hali ambayo ilitokea nchini humo na hali ilivyo kwa sasa. So hiyo ni kutokana na shambulio ambalo lilitokea Oktoba 7 nchini Israeli. Hii inasemwa kwamba anytime kikichafuka na hapa ipo, kwamba wanajihami pia muda wowote kujilinda dhidi ya kikosi cha Hamas ambacho kimeonekana kimekuwa ni trouble. Wamekuwa trouble makers, wamekuwa wakisababisha matatizo mengi sana. So ndio hivyo, na hii ni moja kati ya story ambayo inaenda sana kwenye social media dunia nzima, watu wakiwa wanaiposti picha kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa kwenye comment kwenye hii habari amekuja Lava Lava pia ameandika na hapa ipo, au vipi? Ukimwangalia huyu bidada bwana kiunoni hapa ipo pale, au vipi? Wanasema ni tumshukuru Mungu kwa ajili ya amani tulionayo na tuzidi kuliombea taifa letu kila kukicha. Mungu aibariki Tanzania tizi yetu, au sio? Yeye ameandika hivyo, anasema da, kuna watu wanateseka nchi zingine, Tanzania tunaishi kwa amani mpaka raha, ndiyo maana tuko bize na Mange Kimambi, lakini pia na umbea. Anasema watu wako bize kwa sababu amani imetawala. Wewe anasema Doto Magari ipo, au vipi? Ni moja kati ya msemo ambao Doto Magari of course ndo aliuanzisha au na alizungumza pia, aliwajia juu sana Billnass pamoja na Lava Lava. I don't know imeishia wapi, lakini ndio hivyo, moja kati ya story ambayo ina trend sasa hivi kutokea kwenye social media ni kuhusiana na hii picha ya mtangazaji bwana pia ambaye anaitwa Lital kutokea kipande fulani hivi cha Israeli. Ameiweka au vipi bwana? Ipo. Anasema ukisikia na hapa ipo ndio hii. Wewe anasema na hapa ipo au vipi bwana? Amemtagi mtu hapa, anasema njoo wasoma habari wenzio huku wako na vitu vya moto, au sio bwana? Huyu anasema Doto Magari kamruhusu na hapa ipo, au sio bwana? So ndio hivyo. Hiyo ni kutokea huko Israeli, ni moja kati ya trending story ambayo imepick kwenye namba za juu duniani ikiwa na trend baada ya huyu bidada bwana akiwa anasoma habari bastora yake ikiwa kiunoni. Wewe una mtazamo gani? Tuambie kwenye comment. Hii hapa ni VOT Media and this is 2020 flow. Sisi tuna flow za kinyamwezi kama hivi. Hii hapa ni updates. See you next time. By the way, happy new year. I'm out.